Ninapohubiri Injili ya Yesu Kristu hapa Ngomongo, Korogocho na kule Kayole, tumekuwa tukisimama na wale walio na mahitaji, kuwa support kwa biashara kidogo ambazo wanafanya barabarani. Na mwaka ulioisha tuliweza kusimama na 40. Mwaka huu ninahitaji kufanya zaidi, naomba muweze kupatna pamoja na sisi. Mwaka huu huyu ndio mama wa kwanza ambaye tuna support na kazi ya kuuza chapati. Kwa hivyo naomba twende pamoja tukamfungulie biashara. Nakuongelesha. Shika hii. Na hiyo unaweza ekelea juu ya jiko. Hiyo ni karai. Ya sasa mama, kazi ya chapati itafanyika. Na mimi naamini Mungu atakupatia customers.
Amen.
Na kwa sababu hii ni mambo ya Mungu, si tutaomba kidogo tukubalishe Mungu abariki kazi, si ndio? Lakini labda kabla sijaomba utasemaje?
Nashukuru sana. Naona umenifungulia njia, nitafanya biashara nilipe nayo school fees. Niko wasichana karibu watatu wako high school, watatu wako CBC, na niko na mgonjwa kwa nyumba.
Yes.
Mama yangu mother in law kwa nyumba ni mgonjwa, hata nikifanya kazi anaweza pata chakula.
Okay. Na sasa nikuulize, hii kazi tu unafanyanga ndio itampatia school fees?
Nashukuru. Hii ndio kazi nafanyanga nipate school fees.
Yes.
Bwana yangu ni muhasala tu, hana kazi mzuri.
Oh, yes.
Hata sasa hivi watoto wamerudishwa juu sikupanga vizuri wakifungua. Sasa nikifanya hii najua nitapata pesa waende shule.
Kwa hivyo hapa nimekusaidia.
Imenisaidia kubwa sana. Nimeshukuru sana, ubarikiwe.
Amen. Sawa sawa, mimi ndasema Mungu akubariki sana. Kazi unaifanyia tu hapa, si ndio?
Naifanyanga tu hapa.
Okay. So unaifanyanga asubuhi na jioni ama?
Nafanyanga asubuhi peke yake juu jioni napata kama watoto wameenda shule. Sasa mimi nashughulikia na ule mama. Juu alipigwa na stroke hajiwezi.
Oh, your mom.
Your mother in law.
Okay.
Hata kuongea haongei. Mimi ndo namlisha namuosha ako kwa nyumba.
Ako wapi? Si tutaingia tumuombe, tutaturuhusu tumuombe. Haya.
Utafanya vizuri.
Hodi. Yes. Habari yako mami? Tumekuja maombi. Mimi naitwa Pastor Steve, huyu anaitwa Pastor Mary mke wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristu, ninakabidhi huyu mama mikononi mwako.
Yes. Yes.
Ninaamini wewe ni Mungu unayeponya.
Mm.
Ulituma neno lako ili tuweze kupona.
Mm.
Tunakataa hii magonjwa ya kuparalyze in Jesus name.
Mm.
Tunanena anointing ya healing, mafuta ambayo inavunja kila nira.
Mm. Mm.
Tunatangaza kila nira ambayo imefunga huyu mama ikavunjike sasa katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Katika jina la Yesu Kristo.
Tunatangaza tukitoka hapa, Bwana, imarisha afya yake in the mighty name of Jesus.
Mm. Mm. Mm.
Muondolee kila uchungu alio nao, mpatie furaha, mpatie nguvu mpya, maana unasema you renew our strength.
Mm. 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 Mm.
Naomba Bwana uweze kurenew nguvu yake tena katika jina la Yesu.
Mm. Mm.
Asante Bwana, jina lako lipewe sifa na jina lako litukuzwe in Jesus name.
Mm. Mm. Amen.
Amen. Mimi naamini mama ameanza uponyaji, boma hili limebarikiwa.
Mm. Mm.
Hii kazi ambayo unaenda kuianza itabarikiwa na itaendelea kupanda.
Mm.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndasema ubarikiwe sana. Mi labda ndaacha ya makaa sasa ya biashara, nikupatie 1,000, I think 1000 itakusaidia.
Amen. Yes. Yes. Hiyo ndio pesa. Mm.
So hii ni ya makaa.
Mm.
Ya hii pia ni ya makaa.
Mm.
Bwana akubariki sana na akutendee mema.
Mm. Amen.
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 Sasa si tutaondoka.
Amen.
Asanteni sana.
Amen.
Nimeshukuru.
Amen.
Yeah.
Na maisha nililemewa, hata saa zingine imegongana mara tatu kama sijalipa.
Yes.
Saa zingine nafungiwa hadi nyumba kama nimeshindwa kulipa. Sasa nitashukuru sana mkisaidia kulipa hata kulipa nusu. Hiyo nyumba ingine ni 2000, pande hii ni 3000. Mungu atakubariki. Na nimefurahi sana. Na mkaribuni tena home.
Asante.
Na mimi pia nitatembea na madhe pamoja.
Amen.
Hata Sunday niko church.
Sawa sawa, mimi nitasema ubarikiwe sana.
Asante.
Na mimi nitalipa nyumba. Hii ni moja, hii ni mbili na hii ni tatu.
Asante sana. Asante sana.
Sasa mimi mama nitasema sitaki kuona ukilala nje na pia sitaki kuona usipofanya kazi. Kwa hivyo mimi naomba Mungu akubariki sana na akuinue hata wewe siku moja uwe baraka kwa wengine. Asante sana, ubarikiwe.
Nashukuru sana.
Yeah. Sasa sisi utaturuhusu tuende.
Asanteni sana. Mfike salama. Tutaonana sana. Amen.
Na mzee akija umsalimie.
Nitamsalimia, nitamwelezea. Ukiwa na wakati Sunday utakuja na yeye church.
Hakuna shida. Asante sana.
Asante sana.
God bless you.
Thank you.